Wenyewe.
Wajackoyah, ora sheria ni amu.
Rekodi yale marungu.
Hakuna amani, tuanze fujo. Hakuna amani.
Wafanye wanachotaka kufanya. Huu ni ukumbi, ni hoteli ya mtu, sio mali ya mtu hii. Bana. Mngefunga basi nayo maduka, kama mimi mteja wa maduka. Kama mimi mteja wa maduka.
Sisi Chadema tunafanyiana uhuni. Hii chama tumekijenga kwa damu. Wengine inafika hatua tunatoka nje ya nchi, tunatafuta, tunaijenga chama hiki. Wanatokea kikundi cha watu wanataka kuona Chadema ni ya kwao. What the hell of this? Lema hawezi kujimilikisha Chadema kanda ya kaskazini. Tumejenga kwa michango yetu, tumejenga kwa jasho letu. Anakuja anatuletea mambo anayotaka, analeta hamasa kuja kuwatishia watu. Tunapenda sana busara, lakini nataka niwaambie hamasa, tuna uwezo wa kudili na nyewe moja moja. I speak as we are. Tuna uwezo wa kudili na nyewe. Kama mnabeba marungu kutaka kuwapiga wanachama wetu, ilitakiwa Arusha ingetangazwa siku ya uchaguzi, watu wajae hapa washuhudie wanapatikana viongozi. Siasa ya Arusha inalala kwa sababu ya magumashi na makundi. Chama ambacho hakina wanachama, viongozi kwenye kata zingine, mkoa wa Arusha ni wa kukosa viongozi kwenye kata, halafu wanakuja watu wanawaleta watu wa mfukoni. Hamasa, nataka niwaambie, you my brothers, nothing you can cheat us brothers. We are gentlemen. Tunajaribu kuapply principle ya kistaarabu. Msione kwamba tuwezi kudili na nyewe. Mlichokifanya Monduli, ninashukuru nimeshiriki kuzuia uhuni wenu. Hata hapa nina uwezo wa kushiriki. Hata watu wakiondoka, mfanye mnachotaka, mjue kwamba tuna uwezo wa kudili na nyewe. Mnawafukuza wanachama wetu wasione kiongozi wao anapatikanaje. Mnataka kuzima taa kama mlivyotazima wakati anachaguliwa kina Boni, wakapita kikundi cha wahuni. Halafu tunasema tunajenga demokrasia, tunasema sisi tunahitaji haki, tunasema tutaki watu kuumizwa. Tuna tofauti gani na CCM? Tuna tofauti gani na CCM? Kwa nini mnataka kutuharibia chama chetu? Kikundi kilichoka Arusha kwa sasa cha Chadema, walai haisoya, tutadili na nyewe kuhakikisha Chadema inakuwa imara. Leteni mtu wenu na sisi tutahakikisha timu yetu itazunguka kujenga Chadema. Hatuondoki Chadema, na tuna message. Huyo mtu wenu mfukoni alisema tarehe 13 atashughulika na sisi, aje ashughulike na sisi. Amewafukuza watu Sekei, hakujibiwa rufaa mpaka leo. Amefukuza kamati tendaji ya Longido, hawajapewa barua mpaka leo mkononi kama sheria inavyosema. Hawajasikilizwa kwenye kamati ya maadili ya mkoa kama sheria inavyoelekeza. Amewafukuza kwa sababu anawaandaa watu ambao sio wa Masailand kuongoza Masailand, na ndio maana hakuna siku imejengwa Chadema kwenye wilaya za Wamasai. I speak as a Masai. Natengenezaga task force. Amezoea siku ya uchaguzi ana kura 27 kibindoni, ana uhakika wa kushinda nayo. Mliwalaza watu hotelini, mkawalisha hela, mkawaambia mkapiga kura, tunapiga kura, mnampiga picha, mkija tuwape 300,000 300. Hatutaki uhuni.
Kwani kiongozi wao wanamtaka ni nani nje na wale ambao mnataka kuwachagua?
Kusaga aliyeagiza kupigwa boni ni Lema, na wao ndio wanaoshikilia wanachokishikilia, na sisi tutasema kusema ukweli, no matter what. Hatusimami kwa ajili ya kuwa wasaliti. Tumeichagua Chadema na sio kwa sababu ya mtu, ni kwa sababu ya falsafa, itikadi na mirengo ya Chadema ndio kimetufanya tuje Chadema. Kwa hiyo wanachama hao unaoona hapo wamefukuzwa wengi tu, wamebaki wachache. Tunataka watu wapewe wakasikilize kiongozi wao ni nani, kwa sababu watakaposherekea ni mbinu moja wapo kwenda kushinda ushindi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa mwaka kesho 2020, madiwani wa bunge na rais. Sio wanachama kunyuma kumuona kiongozi wao. Nashukuru sana.
Sasa kama mnagombana katika uchaguzi huu wa chama, je, uchaguzi unaoelekea tarehe 27 mtaweza?
Siwe, mimi nitasimamia kwa upande wangu kwa kadri nitakavyoweza kuisimamia uchaguzi ndani ya chama changu.
Yule aliyeamua kuchagua kutaka kuleta ugomvi, tutamwacha, sisi tutaendelea kuijenga chama.
Sio uchaguzi wenye kuzingatia demokrasia. Tumekubaliana na yote hayo. Tunataka tuzuie taa isije ikazimwa. Bado Lema anaagiza tuumizwe, anaagiza tupigwe. Sisi hiki chama kila mtu ana jasho, kila mtu amedondosha jasho lake, kila mtu ana kadi ya wanachama, kila mtu ametoa mchango wake kwenye hiki chama. Wasiseme eti kuna kundi la chama na kundi la wahuni. Wote wanaogombea wamepitishwa kwenye usaili, wana sifa sawa ya kugombea na ya kuomba kura.
Wewe ulikuwa miongoni mwa wagombea.
No. No.
Shida nini?
Mimi ni mdau, mimi ni mdau, mimi ni mdau wa Arusha mjini. Nyinyi waandishi wa habari mnajua Arusha mjini imefanya kazi. Mnajua Arusha mjini imeumizwa, mnajua Arusha mjini imefanya kila kitu. Kwa hiyo ni mdau wa kuhakikisha watu wa Arusha wanapata kiongozi bora atakayewatoa hapa tulipo twende mbele. Ni wajibu wangu kama mwanachama, ni wajibu wa mwanachama wa Chadema. Ni wajibu wangu na nilikuwa natimiza wajibu wangu, na ndio maana tumekaa nje tunasubiri chaguzi iendelee kwa uhuru na haki, tupate kiongozi wa mkoa. Sasa hivi vigisu vigisu, hotuba ya Lema yote ya ufunguzi alikuwa anawatukana viongozi upande mmoja. Hotuba yote ilikuwa inawatukana viongozi upande mmoja. Kuna mgombea mmoja anaitwa Kuya, ametoka Masailand, wamemkata kwa vigisu ili huyu Mungure apite bila kupingwa. Sasa sisi chama hiki tunapigania demokrasia, lazima tuanzie ndani ya chama. Huyo huyo amekatwa. Huyo amekatwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mwanda. Mwanda amejitoa, amesema udhalilishaji huu siwezi kukubali. Mwanda amejitoa. Huyu Kuya ameondolewa. Wengi wameondolewa. Leo waliobaki kuingia ukumbini bado wanafanywa vigisu. Hatuwezi kukubali. Chadema tumefundishwa kupigania haki, na hii haki ndio tunaipigania. Ipatikane haki. Wajumbe wote wameambiwa wapige kura, wapige picha. Chama kiruhusu mjumbe akipiga kura asiwe na simu. Watu wameelekezwa wapige picha kura. Tuna habari zote. Tunawaambia hapa hawaelewi.
Kwa hiyo uchaguzi umegubikwa na rushwa.
Huu uchaguzi naweza nikasema umegubikwa na rushwa ya kutosha, na mimi siko tayari kusimama kwenye hilo. Nitaonekana watu tofauti.
Kwa nini umekuwa ukimtuhumu Lema sasa?
No, amekuwa akishiriki hivi vitu. Lema amekuwa akipanga nani awe kiongozi. Lakini chama chenye katiba, viongozi wanatokana na katiba, sio mtu. Sio mtu. Hatuwezi kusema CCM itoke madarakani alafu sisi ndani kuna mtu anakalia kiti ni amekaa mazima. Hapana. Hapana, tunatakiwa sisi tuonyeshe mwanga kwanza. Kwa hiyo tunasema uchaguzi huo wa huru na haki, ili na sisi tuweze kwenda kuiondoa serikali madarakani, tuwe wa kwanza kuonyesha mfano.
Ndio yale yale ya wewe uchaguzi wa wilaya ulivyokatwa?
Wewe mwandishi wa habari ulifukuzwa hapa, una kumbukumbu? Ulifukuzwa hapa wewe. Ukumbi ulizimwa taa mara tatu, matokeo yakabadilika. Watu walikuwa wanaitwa Kibo Palace, rekodi zilisambaa. Nimekata rufaa, majibu hayajawahi kutoka. Kwa hiyo hii ni mwendelezo, na huu ukumbi wameuzoea, ndio maana karudi kwenye ukumbi huu. Ndio maana karudi kwenye ukumbi huu. Kwa uchaguzi unaweza nikasema hakuna uchaguzi. Leo wamefuta uchaguzi wa Monduli. Wamefuta uchaguzi wa Monduli kwa sababu wakipiga hesabu ya kura zao wanaona Monduli ikiingia ukumbini hawatashinda. Wamefuta. Ngorongoro wamenyimwa kufanya uchaguzi, wameligawa jimbo la Ngorongoro, wakakata kakipande kanakoitwa Loliondo, wakaunda marafiki zao ndio wawe viongozi. Longido wamefanya uchaguzi wa ndani kwa akidi ya chama, wanatakiwa wawe zaidi ya 70, watu 28 ndio wamechagua uongozi wa jimbo. Hii haiwezekani, nonsense, haiwezekani hiki kitu. Alafu sisi tuko ndani ya chama tunyamaze, tunyamaze ili tupate nini? Yaani tunahubiri haki alafu tusimame haki ikikandamizwa. Mimi Boniface Kimario siwezi kusimama, nitasimama juu ya haki mpaka mwisho. Nitaitwa majina yote, lakini kwenye hili la uchaguzi huu wa mkoa wa Arusha, haki itendeke. Haki itendeke.
Mheshimiwa Tundu Lissu tumemwona leo akiwa Singida amelalamikia kwamba chama hiki kimekuwa na pesa ambazo zinawasumbua sasa kwenye uchaguzi. Je, hizi ndo zile pesa ambazo zinazolalamikiwa na Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba zinaharibu uchaguzi wenu?
Mimi naweza nikasema Tundu Lissu ni makamu mwenyekiti wa taifa. Ni mtu mkubwa sana. Ni mtu mkubwa sana kwenye hiki chama. Sitaki kusema habari zake zina ukweli ama hazina ukweli. Amefanya investigation yake alivyofanya ndio akatoa akasema hayo mambo. Na mimi anayezungumza hapa nimefanya investigation ya kujitosheleza ndio nikasema uchaguzi huu hauko sawa, hauna balance.
Anayegawa hela ni nani sasa?
Ni swali gumu. Ni swali gumu. Waandishi wa habari, tafuteni mpiga kura mmoja mmoja. Mmoja alilala wapi? Alisafirishwa na nani? Alikuja na basi gani? Tiketi alikatiwa na nani? Mtapata ukweli. Mimi niacheni. Nimesema sintakubali haki ikandamizwe.
Na wagombea walikuwa wamefungiwa wapi? Umesema walikuwa wamefungiwa kwenye mahoteli. Ni hoteli gani ambao walikuwa wamefungiwa?
Nimesema fuatilieni wapiga kura, mtapata ukweli. Mkikosa ukweli, njooni kwangu nitawapa mpaka room number.
Sawa, sasa shida ilianzia wapi?
Hamisi, usiongee.
Shida Hamisi, zungumza bwana.
Hapana.